Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na Mchome Mapovu hapa, tunazungumza trending story, kile ambacho yeye anakiona baada ya Young Africans kubeba ubingwa. Tuna story mobu sana, yani story nyingi nikiwa namaanisha. Comment yako tuwekee hapo chini. Mimi nikiwa na Mchome, wewe ni watatu ambaye pia comment yako itakuwa bomba sana kama ukituwekea hapo. Subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. J&R Mtita Unisex Saloon ndio ambao anatupa udhamini mkubwa. Fika katika matawi yetu upate huduma bomba, huduma safi kabisa, na inawezekana ukawa umepita katika saluni zetu au unapita njia ambazo saluni zetu zipo, ukawa unatamani kuja upate huduma bomba, huduma safi, lakini ukawa unahofia labda bei zetu zitakuwa juu kutokana na mazingira ya saluni, lakini pia hata wahudumu wetu pale. Ni kushauri tu ni kwamba wewe fika pale, ingia ndani, fanya huduma unayotaka. Bei zetu ni nafuu sana, bei affordable kwa kila mtu. Na kizuri kuna mabango ambayo yanajieleza kunyoa shilingi 2000 tu, alafu huduma ya kuosha ni bure kabisa, na wana huduma nyingine kama kufanya scrub, wana huduma ya facial au steamer, huduma nyingi sana ambazo pale zinaendelea. Pia tuna saluni zetu za kike ambazo zina huduma za wakina dada, wakina mama na watoto wa kike. Baadaye mwisho wa video hii nitakupatia location ambazo zinapatikana saluni zetu zote ambazo zipo hapa Dar es Salaam. Na niko na shabiki wa Simba ambaye mwenye furaha zaidi kwa hivi sasa, anaitwa Mchome Mapovu, na amevaa t-shirt yake akiwa sio na maana gani. Ubingwa huu ameupata lini wa NBC Premier League? Ameandika bingwa, ina maana Simba bingwa. Ni msimu gani sio ambao anamaanisha bwana Mchome Mapovu? Mchome Mapovu, shwari kaka.
Bana, mimi niko vizuri zaidi ya leo, vizuri zaidi ya jana.
Hizi unaamka saa ngapi Mchome?
Bana, nachelewa kuamka kwa sababu nachelewa pia kulala. Guys, unaona huu mkono? Huu mkono umeshika kombe la NBC 2025 2026. Nataka niutoe zawadi kwa mashabiki wa Simba. Wakikutana na mimi wanisalimie. Hai Mchome, na hapa mkono. Ukishika mkono wangu unakuwa kama umeshika kombe. Na kama ingewapendeza ningeenda kumpa mkono hata Ahmed Ally aondoe gundu la mikosi. Nimpe mkono msemaji wangu atoe mikosi. Mkono umeshika kombe huu. Ya.
Hujawahi kumwacha salama semaji?
Mbona hapo ni vizuri tu, kwani kumtoa mtu mikosi kuna ubaya gani? Nampa mkono atoe gundu.
Kwa hiyo ni shabiki wa kwanza kubeba kombe la NBC kutoka Simba.
Of course mpaka sasa hivi nimebeba vikombe viwili. Nimebeba kombe la NBC ya mwaka jana hadi kwenye paredi nilikuwepo juu ya gari.
Ilikuwa ni mwaka Ile la kipindi kile ulifuata Salamanda kulibeba lilikosa.
Mwaka jana. Msimu ule Salamanda nilikosa. Lakini msimu uliofuata niruhusiwa nikapanda juu ya gari nikalibeba, na msimu huu nimelibeba uwanjani. Shabiki wa kwanza mwenye rekodi yangu Ahmed Ally asiposikiliza ushauri wangu anaweza akaondoka Simba hajalibeba. Ahudhurie paredi ya Yanga akalibebe kombe.
Unawakaribisha wana Simba kuhudhuria paredi la Yanga.
Twendeni, misimu mitano bila paredi inachosha. Twendeni tukashangilie kwa pamoja. Mpira sio adui. Wale ni watani zetu, tukaungane nao tushangilie, tutoe roho za chuki, fitina na roho mbaya tuachane nazo. Tukaungane nao tukashangilie. Mbona Yanga hawana shida? Aibu utaona wewe.
Mchome, sasa hapo watu kibaki kwenye aibu utaona wewe. Vipi sasa, mbona umevaa t-shirt ya bingwa afu Simba?
Mi bingwa.
Yanga najua ndo wanazo t-shirt.
Nikwambie kitu kimoja. Mi bingwa. Mimi Simba, mimi bingwa. Simba wale ndo wamekosa makombe. Mimi sienda nanyanyua kombe, mimi bingwa. Na hii jezi nitakuwa nayo kwenye paredi ya bingwa. Why not?
Sasa. Mchome, Yanga bwana wanabeba ubingwa mara 5 mfululizo, ukiwa ni ubingwa ambao una mambo mengi sana kwenye msimu huu. Hawakuachana sana mbali na Simba Sports Club, alama 2 tu mpaka mchezo wa mwisho. Msimu uliopita tumeona Young Africans wakipewa challenge, lakini pia msimu huu Yanga pia amepewa challenge mpaka mchezo wa mwisho. Hii inaleta tafsiri gani kwa timu yako Simba Sports?
Cha kwanza ingekuwa ni aibu kama Yanga msimu huu angekosa ubingwa. Angekuwa ni aibu kukosa ubingwa mbele ya timu ambayo imejengwa dirisha dogo. Yaani dirisha dogo ndo Simba imeimarika afu Yanga akose ubingwa. Ingekuwa aibu Yanga kukosa ubingwa kwenye timu ambayo haina maelewano. Yaani viongozi wa Simba wenyewe sisi kwa sisi hawaelewani. Yaani ukisikiza maneno ya huyu maneno ya huyu, yaani kuna mvutano, kuna mgogoro. Ingekuwa ni aibu sana kwa sababu Yanga washaseto.
Yanga washatulia kwenye utawala wao. Yanga wako vizuri. Yaani ingekuwa ni fedheha kama Yanga angekosa ubingwa. Unajua, yani nikwambie kitu kimoja. Mimi mara nyingi huwa nazungumzaga hili swala. Simba ubingwa tunaukosa kwa sababu zetu binafsi. Tusitafute visingizio vya nje ya uwanja. Sababu zetu binafsi ndio zinapelekea Simba tunakosa ubingwa. Nakupa mfano. Clatous Chota Chama msimu wa mwaka jana alikuwa Yanga na alipelekea Simba tukakosa ngao ya jamii. Alipiga faulo ambao Spiderman alienda akaidaka akairudisha pale, Max akafunga. Sio, unanielewa vizuri? Mchezaji kama huyo unamrudisha Simba, unataka awe bingwa, akupe ubingwa mechi gani? Mechi ngumu Chama hatusaidii. Hey, yani zile mechi za ubingwa Chama hatusaidii. Chama kafunga game ya Yanga ya dabi. Yanga wamechomoa. Kama ingekuwa Chama ana msaada, ingepaswa afunge goli la uongozi, atupe alama 3 kwenye mechi muhimu. Lakini tulitoka.
Lakini hachezi Chama peke yake.
Mchezaji muhimu ndo yule ambao mimi nataka aondoke. Kwa hiyo ubingwa wa Simba tunaokosa wenyewe kwa visingizio vyetu wenyewe. Tutatafuta sababu za kulia na marefa, za kulia na ligi, za kulia GSM anaharibu ligi, lakini kiukweli ubingwa tunaokosa wenyewe. Unaona Yanga wanachokifanya sasa hivi, wanadumisha umoja na mshikamano. Hata ukiangalia mambo yanayoendelea sasa hivi, huoni Yanga wanataka kupasuana wao kwa wao, hakuna hicho kitu. Yeah.
Mchome, Young Africans kwenye kubeba ubingwa kuna gharama nyingi sana ambazo wanazitumia. Mfano, mechi ya mwisho wamerudia kitendo au kosa lile lile ambalo walifanya kwenye mechi ya dabi dhidi ya Simba Sports Club, na tumeona kile ambacho kimetokea katika mitandao ya kijamii. Kwako unazungumziaje hizi faini ambazo zinatolewa na bodi ya ligi zinakuwa hazina maana kwa hivi vilabu kujifunza makosa wakiwa wanarudia yale yale?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga kwenda kwenye jumba la maajabu kwao sio kosa. Umeelewa vizuri? Yanga kwenda kwenye ile jumba la maajabu kwao sio kosa. Yanga inabidi uchague kimoja kati ya ubingwa, otherwise kupigwa faini. Wewe ndio kiongozi wa Yanga, unachagua nini? Ubingwa huo hapo mechi ya mwisho, ukose ubingwa au upigwe faini. Haya malalamiko ya wachezaji au timu kukaa nje ya dressing room ya JKT hayajaanza kwa Yanga. Singida ashaenda kucheza pale akakaa nje ya dressing room akashinda. Inabidi bodi ya ligi nao watoa adhabu wawe wanaenda wenyewe, viongozi wanaenda pale. Yanga amefikia kule, mnaenda kufanya nao mahojiano kabla, kwa nini mmefikia huko? Tusikalie kuwalaumu Yanga. Hata kama mimi kiongozi wa Yanga nishaona mapicha picha ambayo hayaeleweki, natoka hizi haya malalamiko ya JKT mbona yapo tu ule uwanja, watu wanalalamika wanakaa nje.
Sasa mtaambiwa mthibitishe.
Nani sasa athibitishe? Mimi nithibitishe?
Ambao pengine mnahisi kuna vitu vinafanyika.
Mwenye uwezo wa kuthibitisha ni bodi ya ligi. Kwa kama uthibitisho akaombe kule, wakionekana labda hawana hatia wapigwe faini Yanga. Mbona Yanga hizo sio shida zao, wapigwe faini. Mimi kitu nachohakikishia Yanga hata wapigwe faini ya shilingi ngapi, mashabiki na wanachama watachanga na watalipa ile faini. Kikubwa Yanga bingwa mara 5. Hiyo mengine sio shida zao, faini watalipa. Hata kama Simba tungekuwa sisi tunahitajika ile mechi iamue ubingwa, alafu tushaona mazingzong, tunakaa nje, faini kitu gani? Tutalipa. Yanga watalipa ile faini.
Mchome, unazungumziaje kuelekea kwenye paredi? Tumeona msemaji wa Young Africans Ally Kamwe akisema kwamba support ya paredi itaanzia kwenye duka la aliyekuwa mchezaji wenu sasa hivi anaitumikia Young Africans Mohamed Hussein Zimbwe, kwamba watu wataenda pale watanunua perfume alafu then mtaelekea katika paredi, na akisema paredi la msimu huu mchezaji ambaye atashika kombe atakuwa Shabalala peke yake.
Kiukweli itakuwa ni paredi ya mfano. Ni paredi ambayo kwangu mimi ndani ya hii misimu minne ya ubingwa ya Yanga halijawahi kutokea paredi la aina ile, kwa sababu Yanga wanaenda kufanya kufuru ambayo haijawahi kutokea.
Kwa hiyo kama Shabalala amechagua furaha, basi atalibeba kombe. Si mchezaji wao? Atalibeba kombe Msimbazi, atalinyanyua kwa sababu mara ya mwisho Shabalala kubeba ubingwa unaona, alikuwa kwenye kenta la maji. Sasa hivi yuko kwenye basi la ubingwa hao.
Ila msimu huu paredi zinaweza zikawa mbili, Simba naye akafanya paredi yake
ya kombe la CRDB. Amna, Simba tuwezi kushinda ule ubingwa.
Chome.
Tuwezi.
Haya maneno yanabaki, hii ni technology.
Simba hatuwezi kuwa bingwa. Yaani ndani ya misimu 7 hadi 8, 9, 10 Simba tustahili kuwa bingwa. Simba hatuwezi kumfunga Azam. Kombe liko uwanjani, haiwezekani.
Siku zimebaki chache, kila kitu kitaonekana.
Tarehe 4 kesho kutwa Jumamosi. Si ndio finali?
Ndio siku ambayo wenyewe mna paredi lenu.
Mimi na nani? Na Yanga. Mimi nitakuwepo kwenye paredi.
Mimi na nani na Yanga.
Mimi na Yanga tutakuwepo kwenye paredi.
Sasa.
Usiulize maswali ya kiwandamizi, mimi sinaelewa. Mimi na Yanga tutakuwa kwenye paredi.
Paredi la ubingwa wa Yanga.
Paredi la ubingwa wa Yanga. Watano.
Mara ngapi Yanga achukua? Mara 30 na ngapi?
Mara 32.
32.
Bingwa mara 32.
Yes, tumezungumza mambo mengi sana na Mchome Mapovu. Umesikia vitu vingi sana ambavyo yeye kwa kile ambacho amekiona baada ya Young Africans kubeba ubingwa na pia matarajio yake mbeleni kuelekea msimu unaofuata kwa vilabu vya Tanzania. Maoni yako tuwekee hapo chini. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. J&R Mtita Unisex Saloon, tunakukaribisha sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali, tupo pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tupo Kigamboni Kibada shule, karibu na shule ya msingi Kibada, yani tunatazamana na shule ya msingi Kibada. Tupo Kigamboni Mikwambe Maliasili, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Huduma zetu ni bei nafuu kabisa kwa wanawake na wanaume, na maana tunaita unisex, yani huduma hizi kwa wanaume na kwa wanawake pia kwa watoto zinapatikana kuanzia shilingi 2000 tu kunyoa mitindo yote ya nywele. Lakini wale ambao wanapenda kuzingatia engo, tuna black za aina mbalimbali, utachagua wewe ile ambayo itayokufaa. Wale ambao wanapenda style tofauti za nywele, rangi zao ziwe na muonekano tofauti kama bleach, purple, zipo pale zinapatikana. Kwenye huduma ya ngozi ndo tumebobea huko kwenye masuala ya scrub. Kuna scrub za aina zote, scrub za aina mbalimbali kutokana na ngozi yako ilivyo. Wale ambao wanapenda mvuke, stima au huduma ya facial, karibu sana katika matawi yetu kwa bei nafuu kabisa. Pia tunapamba maharusi, tuna saluni za kike ambazo zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali na Mikwambe Maliasili Kigamboni. Pia kwa huduma ya wakina dada, wakina mama, wana mitindo ya nywele mbalimbali pale, wanasuka mitindo ya kiasili, mitindo trending na ile mitindo ya kisasa. Wana huduma ya kutengeneza kucha, huduma ya kubandika kope, ya simple makeup na makeup za aina zote. Alafu ni kuanzia shilingi 5000 tu. Wana huduma ya kushonea weaving, kufanya bonding na huduma nyingi sana kwa akina dada. Tembelea Instagram page yao kupitia @officialjrmtita_unisex. Bwana, karibu upendeze.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.